Tukisalia na taarifa za tanzia, watu wengine watatu wamefariki katika eneo la Kipkaren baada ya kuvuta hewa iliyokuwa na chembechembe za petroli walipokuwa wakijaribu kuchota mafuta kutoka kwa trela lililokuwa limeanguka. Na kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ni kwamba baadhi ya wenyeji wanasema hawatosita kufanya hivyo tena kutokana na hali ngumu ya maisha inayowakabili. Wanasema kilichotokea jana kilikuwa ni bahati mbaya tu katika eneo lao.
Trela hili lililokuwa likielekea Malaba lilibingiria baada ya kushindwa kupanda mlima katika eneo la Kipkaren. Na kama inavyoshuhudiwa mara nyingi wakati wa matukio kama haya, watu wengi wakamiminika katika eneo la tukio ili kuchota mafuta. Katika harakati hizo, inasemekana watu watatu wakafariki baada ya kuvuta hewa iliyokuwa imejaa chembe-chembe za mafuta ya petroli.
Walipumua ile hewa ya mafuta ambayo iliwasuffocate, wakapata kupoteza uhai wao. Imemwaga mafuta mingi sana tangu jana jioni mpaka saa hizi bado inaendelea kumwaga, lakini tumeshukuru Mungu haikulipuka.
Kilomita 2 kutoka eneo la mkasa, familia ya mwenda zake Dominic Koech inaomboleza huku ikiandaa mipango ya mazishi ya mwenda zake. Wengine bado hawajaamini kwamba jamaa wao ni miongoni mwa wale walioangamia.
Na hii mtoto alikuwa ameenda kazi ya kuleta hema huko kwa Jabagio ambao alikuwa anapeleka ya kusimamia tenti hiyo. Kufika na kumbe walikuwa na gari ilikuwa imeanguka hapo. Kaona watu wakimbia huko, hata yeye alienda tu hata kwenda kufika hapo na risasi kalia, akajaribu kukimbia akaangukia hiyo kitu. Lakini sasa kumbe mafuta sijui hewa sijui nini.
Wataka watoto yangu tatu na ni watoto yenye alikuwa ananisaidia roho yangu. Mimi naambia Mungu, wacha ikikuishia hapo, Mungu yangu, oi, saidia mimi Mungu, nina taabu.
Huku familia ya mwenda zake Koech ilipokuwa ikiendelea na maombolezi, baadhi ya vijana walikuwa wakiendelea kuchota mafuta katika eneo la mkasa bila kiwewe.
Mimi ndoo ndio naiona hapa, hata mimi nimetegea nikipata kidogo niweke kwa pikipiki, sio kwa ubaya. Hiyo hata inistui hata kidogo, kwa sababu watu wamekufa hapa wengi, hata wenye wamekufa jana ni wachache hapa.
Hapo ni bahati mbaya. Inakuwa hivyo. Either ukufa ama upone. Ni hivyo tu sasa. Sasa maisha magumu hapa atafanyaje? Kai kidonda hivi sina kadiri nayo.
Maafisa wa polisi walikuwa na wakati mgumu kudhibiti umati uliotaka kuteka mafuta, na hata vifo vya watu hawa havikuonekana kuwazuia.
It is very dangerous. Watu wa Kipkaren are in danger kwa sababu mafuta iko chini pale, hiyo lori bado inamwaga mafuta na hawa wanaanza kuchota na thermos.
Wazima moto kutoka kaunti ya Uasin Gishu waliwasili katika eneo hilo la povu ili kuharibu mafuta hayo yaliyokuwa yamemwagika. Eneo hili limeshuhudia visa kadhaa vya ajali za aina hii. Mwezi Julai mwaka huu, zaidi ya watu 15 waliangamia kwenye ajali ya moto wa trela la mafuta huko Malanga, Siaya, walipokuwa wakijaribu kuchota mafuta wakati wa ajali. Gabriel Kudaka, NTV.